Mmoja katika watu akiitwa Umair bin Wahb al-Jumahi radhiyallahu anhu. Huyu Umairi ni mmoja katika watu waliompiga vita sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umairi siku moja alisikika akikaa na rafiki yake akiitwa Sufwan. Umairi alikaa na Sufwan chini ya Al-Kaaba. Hii kikao hicho alikikaa baada ya vita Badri. Baada ya vita Badri walikufa wale viongozi wa Makuraishi wa makafiri, viongozi wengi walikufa. Maka ikawa imesinyaa, watu wameishi kwa unyonge, inawauma kwamba viongozi wetu wote ambao tunawajua watu kuwategemea, wakina Abu Jahal, wakina Ukba, wakina Utba, wakina Shaiba, wote wamekufa. Muhammad amewaua wote. Huyu Umairi akakaa na Sufwan akamwambia, kwa hiki kinachoendelea Maka, huu unyonge tuliokuwa nao, lao ingekuwa si mimi Mungu kunipa watoto wa kike, lao ingekuwa sio madeni ninayodaiwa, mimi ningetoka hapa Maka kimya kimya ningeenda Madina kumuua Muhammad. Sufwan akamuuliza kwa nini? Sema wewe huoni hali ilivyo? Yaani mtu mmoja Muhammad ndo kaua viongozi wetu wote. Lao ingekuwa sio watu wangu wa kike nikiondoka nitawaachaje sijui. Lao ingekuwa sio madeni ninayodaiwa, nikiondoka nikifa huko madeni yangu naye atanilipia, ningeenda kumuua Muhammad. Cheki ushujaa. Muhammad anajua ni kiongozi na kule huko Madina ana jeshi na mtu amejikamilisha. Mtu mmoja tu anasema lao ingekuwa sio watoto wangu wa kike na madeni ninayodaiwa ningeenda kumuua Muhammad. Maana yake nini? Kwamba najua nitapotoka hapa nikachukua silaha nikaingia mpaka huko Madina nitafanikiwa kumuua Muhammad, lakini na mimi sitotoka salama. Ndio maana anasema kabisa, najua nikienda huko pengine sitorudi, basi lao ingekuwa sio watoto wangu wa kike hao na madeni ninayodaiwa, mimi ningeenda kumuua Muhammad. Sufwan akamwambia, ikiwa unasema kweli mimi nakudhamini, watoto wako watakula kile wanachokula watoto wangu, madeni yako yote unayodaiwa mimi nitayalipa, ikiwa kweli naweka ahadi hiyo, nenda kamuue Muhammad. Umair akamwambia, basi ikiwa ndio hivyo usimwambie yote, usitangaze siri isivuje. Basi wakamesha hivyo, wameongea wawili, wameyapanga wawili, wakaachana hivyo kwamba mimi nakwenda kule, we niangalizie familia yangu. Umair anatoka anaingia mpaka Madina. Mtu wa kwanza kumuona Saidina Umar, yule si Umair yule. Akawaambia wenzie, Aduullah amemuona yule, kaeni karibu na mtume. Yule hawezi kuja isipokuwa kuna jambo, kaeni karibu na mtume. Watu wakasogea karibu na mtume. Mara Umair kaingia mpaka pale. Mtume akamwambia mwacheni Umair, sogea karibu, unasemaje? Umair akamwambia Muhammad, kilichonitoa Maka kuja mpaka hapa ni mwanangu, wewe umemshika mateka. Ilikuwa ni baada ya Badri, watu walikamata mateka, kila mtu akamkomboe ndugu yake. Mimi umemkamata mwanangu, mwanangu Wahab unaye hapa, kwa hiyo nimekuja kumkomboa, niambieni kiasi gani mnataka nimkomboe mwanangu nirudi naye Maka. Mtume akamwambia la, bado hujasema ukweli Umair, sema ukweli, umekuja kufanya nini Madina? Umair akamwambia Muhammad, na maana mwanangu hujamshika mateka, niambie kiasi gani nikupe ili niondoke na mwanangu. Mtume akamwambia Umair, aya, naua upanga. Umair akasema Allah aziangamize panga hizi. Zimefanya nini siku ya Badri? Zingekuwa panga kweli tusingepigwa sisi. Panga ina nini Muhammad? Mtume akamwambia la, Umair bado umedanganya. Akashikilia msimamo wake ule ule kwamba mimi nimekuja kumkomboa mwanangu. Mtume akamwambia Umair, hukukaa wewe na Sufwani pembeni mwa Alqaba ukasema lao ingekuwa sio mabinti zako na madeni ungetoka kuja kuniua mimi? Sufwani akakudhamini madeni yako na wanao, amkuongea hivyo? Umairi pale pale akaeka panga chini akaambia kweli, kuanzia sasa nimekubali sasa. Kweli Mungu ni mmoja na wewe Muhammad kweli mtume kweli. Kwa sababu pale wakati tunaongea ni kweli nilikuwa mimi na Sufwani tu, tulikuwa wawili tu, hakuna mwingine aliyesikia. Lakini mimi kutoka Maka kuja Madina hakuna mtu yoyote njiani aliyenitangulia, ni mimi wa kwanza. Kwa maana wewe unatuambiaga unapewa wahi na Allah, ni kweli wewe unapewa wahi na Mungu. Nimeamini kweli annaka rasulu. Kwa hiyo nimeshaamini. Basi akaweka panga pembeni, akaanza kukaa pamoja na mtume sasa. Kutoka kumchukia kutaka kumuua kuingia tu katika Uislamu, pale pale mapenzi yake yakaanza. Huku Maka Sufwani amekaa, kazi yake anawaandaa watu kidogo kidogo, anaambia tulieni sasa, muda sio mrefu mashungu yenu yote atawaisha. Si mnahuzunika nyewe viongozi wenu wameuliwa? Subirini, Muda sio mrefu kuna nini? Mtaona surprise, subirini. Kipindi kinazidi kwenda, masiku yanaondoka, wakaja wafanyabiashara sasa, wametoka wakapita Madina, wameingia Maka. Sufwani anauliza, bwana vipi huko? Mmemuona Umair? Mmoja asema la. Mwingine akasikia kama unamzungumzia? Namzungumzia Umair. Akamwambia Umair anaswali pamoja na Muhammad, anakula pamoja na Muhammad. Sufwani kachoka, yani chuki zote zitoka nazo hapa. Benaam. Muda si muda akatoka omba ruksa Umair kwenda kwa Mtume, bwana naomba nikachukue familia yangu nje nayo. Sufwani anashangaa, mbia wewe umetoka hapa na kwenda kumuua Muhammad, imekuwaje? Umair akamwambia la, nimemuona Mungu wa kweli ni mmoja na nimekiri kweli Muhammad ni mtume, na hivi ninavyokwambia nimekuja kufuata familia yangu, mimi naondoka nikiwa muhajirin. Sufwani akamwambia ni zamana zote nilizokupa, kuanzia leo usiongee na mimi mpaka tunakufa. Umair akamwambia sawa, kani kuongea tu haina shida, tusiongee, lakini mimi nimesilimu. Katoka ikawa ndio kipenzi chake mtume. Muangalie mtu huyu, kuanzia kwamba kuwa na chuki ataka kumuua mtume, kitendo cha kuingia tu katika Uislamu, pale pale kila kitu kimebadilika. Huyu akati anazaliwa hakuadhiniwa na wazazi wake. Huyu wakati anazaliwa hakufanyiwa hakika kama mimi na wewe tunavyofanyiwa. Huyu wakati anazaliwa hakuchukuliwa akiwa mdogo kupelekwa msikitini na mzazi wake, chukua shilingi 100 peleka sadaka. Hakuandaliwa hivyo huyu. Amezaliwa akiwa kafiri mpaka anakuwa kafiri, amekuwa na chuki na chuki, lakini akaamini na akawa bora katika Uislamu. Na huyo ni mmoja katika wengi, anajifahari, aoni aibu, karudi Maka anamwambia rafiki yake, ni kweli ulinidhamini, lakini sitaki tena dhamana zako, mimi nimekuwa Muislamu na namfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tunasema tumezaliwa katika Uislamu. Mimi na wewe tupo muda mrefu katika Uislamu, bado hatujaona kama hii neema ya Uislamu ni neema ya kweli. Bado hujakaa ukatafakari kwamba Uislamu ni neema yako. Hivi kuna siku ushawahi kukaa walau dakika 5 ukalifikiria hili kwamba hivi lau mimi nisingekuwa Muislamu ningekuwa naabudu kitu gani? Ushafikiria hili? Lau Allah asingeniongoza mimi muda huu ningekuwa naabudu kitu gani? Tumetaja vitu viwili tu kwamba kuna watu wanaabudia ng'ombe, kuna watu wanaabudia masanamu, lakini kuna watu lau ukifuatilia, kuna wengine wanaabudia vitu vingine hata kuvitaja si vizuri. Masa. Yaani kuna mtu ukiambiwa bwana huyu anaabudia kitu fulani, wewe mwenyewe unashangaa. Ndio imani yake iko huko. Waislamu, huu Uislamu wetu ni neema na tuna haki ya sisi kukaa chini kumshukuru Allah. Waislamu, tumshukuruni Allah kwa neema hii ya Uislamu.